Kwa miaka mingi kumekuwa na rumors kwamba WCB wanajihusisha na mambo ya Freemasonry, na hii ni moja kati ya skendo ambazo zimekuwa zikiiwinda WCB kwa kipindi kirefu, na mpaka hivi leo kuna watu bado wanaamini kwamba ili kujiunga WCB basi lazima ufahamu kwamba ipo siku utapelekwa au utatakiwa ujiunge na Freemasonry. Na haya yote yalianza baada ya wasanii wa WCB kuweza kupiga picha wakiwa wameweka pozi linalotumika au linalofanania na mapozi ambayo wamekuwa wakiyaweka waumini wa Freemasonry. Na baada ya picha hiyo kusambaa, kila muhusika wa WCB alianza kunyoshewa vidole na kuchunguzwa kwa ukaribu. Na baadaye watu wakaanza kusambaza habari kwamba WCB wanajihusisha na Freemasonry. Baada ya muda kidogo, msanii kutoka WCB Harmonize aliweza kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wananyoshewa vidole kujihusisha na Freemasonry. Na haya yote yalianza baada ya Diamond Platnumz kuhusishwa na masuala ya Freemasonry kwa muda mrefu, na hivyo ukaribu wake na Harmonize uliweza kusababisha watu wahisi kwamba Harmonize alipelekwa na Diamond Platnumz. Na mambo hayakuishia hapo. Baada ya muda kidogo, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliweza kuulizwa na mmoja kati ya mashabiki zake kwamba je, yeye ni Freemasonry? Harmonize akajibu akasema, ndio, mimi ni Freemasonry na nina miaka 2 sasa. Jibu kama hilo liliweza kuwafanya watu waamini kwamba inawezekana kwamba Harmonize ni Freemasonry, na wengine wakidai kwamba jibu hilo lilitolewa kama utani. Lakini watu wengi walizidi kuifuatilia topiki hiyo mpaka pale ukurasa wa Instagram ambao unashikiliwa na muhusika wa Freemasonry Tanzania unaofahamika kwa jina la Sir Andy Chande ulipoweza kumposti Harmonize na kumpongeza kwenye picha ambayo alikuwa ameweka pozi la vidole linalotumiwa na Freemasonry. Wasiwasi ulianza kutanda, baadhi ya mashabiki wakijiuliza, je, Freemasonry watamfanya nini Harmonize endapo atajitoa WCB, sehemu ambayo inadaiwa kumpeleka au kumuunga na Freemasonry? Swali kama hilo limekuwa likizunguka vichwani mwa watu wengi ambao wanaamini kwamba WCB na hasa Diamond Platnumz ndiye aliyempeleka Harmonize Freemasonry. Na kama Diamond Platnumz ndiye aliyempeleka Harmonize Freemasonry, je, nini usalama wa Harmonize endapo amejitoa mahali ambapo palimuhusisha au palimconnect na Freemasonry? Na uoga huu unaoingia watu kutokana na kwamba kumekuwa na hadithi nyingi za watu ambao wamejitoa kwenye sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa chini ya Freemasonry na baadaye wakajikuta hawana maisha, yaani mambo yao yakaanza kuharibika, na wengine wakaweza kupotea duniani au vifo vyao vikawa ni vya kutatanisha. Na kwa nchi ya Tanzania, watu wengi wanaoamini masuala ya Freemasonry wamekuwa wakiuchukulia mfano wa Steven Kanumba kama mfano wa mtu ambaye alienda tofauti na vile ambavyo ilitakiwa afanye au na mapenzi ya Freemasonry, na hivyo kujikuta akipata adhabu ya kifo. Lakini baada ya kufuatilia kwenye ukurasa ambao unamilikiwa na Freemasonry Tanzania, hakuna jambo lolote ambalo liliandika kuhusiana na Harmonize kumpongeza au kuongea chochote kama ilivyo kawaida ya ukurasa huo. Na hapa ndipo utata unaongezeka kuhusiana na usalama wa Harmonize baada ya kuondoka WCB. Na je, swali ni kwamba kama ameondoka WCB, je, amejitoa Freemasonry au bado yupo? Na kama hajajitoa Freemasonry, basi inawezekana akazidi kufanya vizuri kwenye mziki wake. Na kama ameondoka Freemasonry, basi inawezekana kabisa Harmonize akaanza kupotea taratibu kwenye muziki, na hivyo inaweza kapelekea hata kupotea kabisa kwenye ramani ya sanaa. Lakini pia licha ya hatari ambayo inaweza ikatokea kwa Freemasonry, Lakini pia kuna hatari ambayo inatoka kwa mashabiki ambao wamekwisha tangaza vita na Harmonize kutokana na kwamba wanamlaumu kwa kuweza kujitoa WCB. Watu wengi ambao walikuwa wakimpenda Harmonize ni wale ambao walimfahamu kipindi yuko WCB. Hivyo hata mashabiki wa Diamond Platnumz ambao pia waliweza kumpokea Harmonize wanaonekana kukasirishwa na kwamba Harmonize ameamua kujitoa WCB, na hivyo wametangaza kuweza kuto kumsupport. Kwa hiyo inawezekana kabisa Harmonize akaweza kukosa support. Kwa hiyo inawezekana kabisa Harmonize akaweza kukosa support ambayo alikuwa akiipata hapo awali kwa mashabiki ambao wanaipenda WCB na ambao wanampenda Diamond Platnumz. Licha ya hayo yote, hatari ambayo inaweza kampata Harmonize kutoka Freemasonry ni endapo atakuwa amejitoa na Freemasonry. Lakini endapo hajajitoa na Freemasonry, Harmonize bado atazidi kufanya kazi vizuri na atazidi kupendwa, na hata wale wanaomchukia wote wanaweza wakazidi kumpenda kutokana na kwamba kuna watu ambao wanazidi kuwashawishi watu wampende kwa namna moja au nyingine, kama ilivyo kawaida ya wasanii ambao wako chini ya Freemasonry. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, ni adhabu gani ya Freemasonry ambayo Harmonize anaweza kaipata endapo atakuwa amejitoa Freemasonry au endapo amejitoa WCB pamoja na Freemasonry?